One MC
And my name is Manu.
Manu Reports. Unafaa kusema Manu Reports.
Aya, Alan kata hiyo kitu. Alan kata.
Wagwan, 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 mtu wangu. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. Dee, Africa's number one MC.
And my name is Manu. Manu Reports.
And this is Home Podcast, Homeground Podcast.
Ground. Home Ground Podcast.
Na kama hutujui kabisa, enda utafute kitu ya kufanya, lakini tungependa ujue ball.
Achana ball manze. Yeah.
And talking about kujua ball, this week, this is the week that we present to you the Mashemeji Derby.
Mashemeji Derby.
Ah, Manu tawapiga.
The biggest. Tulia, upige nani?
Oh, okay, the biggest derby in
The biggest derby in East and Central Africa.
kulingana na ripoti za Manu.
That's
Hii news ikifika Tanzania wanakukata.
nini? Aya, kwani wako na value ya nini? Anyway, so
Hata yao ikufanya. By the way, East Africa kuna shida. Kuna
this week on the 30th of March 2025 on Sunday 4 p.m., the biggest match in Kenya and in East, the baddest.
of March 2024. The baddest. Oh my.
FC will be welcoming Gor Mahia. Ingwe will be welcoming Kogalo at Nyayo Stadium. Guys, drop your prediction hapo. Unaona nani atashinda? The last time FC won was in 2023. And yeah, 2-1.
2-1 na Omala aliuza pena.
The last match Gor Mahia won a 1-0 after ma 1 2 3 hapo za Upio na Gor ilikuwa na red.
1-0. Na walikuwa na red, walikuwa na red.
Anyway, 10 man Gor Mahia walipiga AFC Leopards 1-0.
Smashed.
Si smashed ni ile ya 4-0, 5-0 nini? Hiyo hiyo tutafanyia. Anyway, Dan, unaonaje hiyo game?
We've been waiting for this game for the longest, mate. We, yani postponement after postponement after hadi Shikanda akasema bas peleka Uganda tutaenda.
Postponement after postponement. And anajiuliza mbona usiseme tupeleke Uganda you're part of the federation. You see, hadi nyinyi hamjielewi. You're part of the federation.
Ah, Shikanda usiwahi associate Shikanda na AFC Leopards. Kuna elections zinakuja, Shikanda is going.
Shikanda ni kama useme like
Ambrose Rachier.
respectfully ati you cannot associate Ruto with Kenya. He's the president. Shikanda is the president of AFC Leopards.
Chairman.
Yeah, si ni president tu.
Chairman.
Si ni president.
Juu
Anyway, sawa chairman Mr. Kiti. So like you cannot always sema like nini kama ayuko kama you cannot associate FC Leopard nani with Shikanda, then who is your chairman?
na bado alikuwa na bado wako kwa ndio bado we can. Yeah, Dan Shikanda.
Ndio hiyo sasa. So like I was niambia like unapeleka game Tanzania na you're part of the federation. You don't have a reason.
Alikuwa amekasirika.
Unakasirika na bro, like come clear tuambie this hivi na hivi na hivi.
Alikuwa tu amejam juu kunyimwa grao walikach.
Of course my fans wana of course walikuwa so hadi Msonya alisema mkiharibu hiyo grao bad manners.
I don't ati AFC Leopards and Gor Mahia fans, they have a tendency of bad manners according to Musonye.
Bad manners. So guys, yeah. So yeah, unafeelaje about your game?
Where hii game manzee, mi niko na goosebumps. I am so confident. By the way, I'm confident that this time round tutabeat Gor Mahia.
You'll beat Gor Mahia. Again said unajua ni serious.
Mashemeji Derby inanga mwenyewe, hata wewe unajua.
Ai, mimi sijui, mimi nakupiga.
And I have my reasons.
Mimi nakupiga mimi, eh.
Au unanipiga aje kwani mi nakupiga?
Sawa basi tu.
Sikiza. Huyu mzee anaitwa Gor Mahia ndio amekuwa akinigonganga time and again. Lakini nimejipanga. Hii ni ile mwaka yenye mimi kama AFC Leopards ninafaa kubeba ligi. 1, 2, niko na hasira ya kutolewa bet, nani Mozzart Bet.
Si kama uli misbehave na ukuje misbehave huku.
Achana na mimi. Ah, siwezi misbehave, ninaanza kupata adabu.
Oh, ungekuwa umeanza kupata adabu kitambo.
Hapo hiyo nayo ilininyorosha big time. So kuna kama chances za ligi zilikuwa zinadidimia, za Mozzart zilikuwa very high. Sasa za Mozzart zilishamalizwa.
So like you kama wewe ni kama an existing creature tu
Sasa our main focus, an existing creature nini na I still have chances.
without nini za kufanya nini?
Hawezi niambia story ya Kenya Police mimi. Kenya Police ni mtu napiga anytime anywhere.
Okay, si ni sawa basi. Si ni sawa basi.
Ai, Kenya Police ni mtu nanyoa.
Majabera atakufanyia ile kitu.
Respect to Bajaber, lakini tutapiga. Na I've been telling you time and again.
But tuko kwa Gor na FC mashemeji.
Kama kuna Team haziwezi piga AFC Leopards, ni timu ziko juu yake.
Okay, sawa basi.
Kuna ile seriousness tunaingia nayo kwa grao. Kuna hiyo seriousness tunaingia nayo kwa grao na hiyo itatuzalia matunda.
And you know the last time from 2019 hadi wa leo, hadi hii Sunday, mmepiga tu Gor mara moja.
Hiyo 2023.
Yeah. Hizo game zote ni kudraw kupigwa, kudraw kupigwa.
Haina shida.
Yaani mmekuwa kama mabibi wetu.
So result mbaya sana itatokea kwa hii game ni draw. Na draw ni win kwa Gor.
Wewe kwa Gor ama kwenyu?
Ni win kwa Gor. Sisi tunakuja kuokota point 3.
Yo, wacha nikwambie, time yenye mngepiga Gor wakati Gor alikuwa chini. The time Gor hayuko chini saizi, saizi Gor hayuko chini.
Wako chini. Hawana players.
There was a time Gor, kuna time kwani Maseka amekuwa akitufungia?
Wako na striker. Wako na nani?
Maseka yenye amekuwa akitufungia?
By the way, unajua nani Austin ni kijana wetu.
Mastrika wenye wamekuwa wakitufungia, nijibu.
Hawajakuwa.
Hata nyinyi mko na mastrika lakini hata afungangi.
By the way, Sydney Lokale kwani alirogwa?
What do you have to say about that? What do you have to say that? Mko na mastrika na hata hamfungi.
Sydney Lokale kwani ulirogwa?
You know, no, it's you guys who rogadi wa nini.
Nani aliroga Sydney Lokale?
Mtafutie form, ana form.
Hatuwezi.
Saizi, like, let me tell you, there was a time nilikuwa nakwambia hii yenyewe mkutana na sisi mnatugonga.
Kwani kuna kitu imebadilika?
Saizi tuko on form, bro.
Kwanza hata kijana wenu Matata huko kwa huko nyuma nini ameenda Eruni ameenda trials.
Tuko on form. Roni. Haina shida, tuko na kina Kapi hapo.
Hakuna.
Tuko na, let me tell you, tunaweza tuchezeshe Sylvester Ominja, tuchezeshe nani mwingine, Kennedy. Bas, kwanza Ominja tumchezeshe fullback. Alafu tuchezeshe hapo Simiti. Bro, hayo ni mpira hiyo. Umesikia?
Hawapi.
Hapo midfield tuwachezeke Alpha na nani mwingine?
Na wanawaka kaka Morrison.
Na Morrison. Bro, na sasa tuweke hapo Royce Royco.
Huyo tutamshika huyo.
Nani?
Tunajua story.
Ai bro, kama Kenyans wanatambua Austin.
Tunajua story za Austin Odhiambo. Hata mimi namtambua.
Hadi unamtambua.
Mbali. Kwa mbali.
Karos, you know? So like, una feel aje your prediction? But before that, Gor Mahia for the sikia, acha nikuletee stats, acha nikuletee stats.
Acha kuniletea hizo wapi? Najua tumepigwa for the longest.
Like Gor
Form yao.
Mahia for the last 5 matches wameshinda game tatu, wamedraw mbili.
Hajalose any.
Haja lose. The last time wali lose was against Tusker on January 19th.
Sasa FC ndio wamedraw.
The funny thing about this stat is that the last time FC lost was against Talanta 4-2 on 18th. Kwa hivyo the same match week FC ndio walilose na the same match week ndio Gor walilose.
Ndio tulilose. But after then Gor FC imekuwa tu ikidraw tu.
After then, since then mmeshinda tu game tatu out of 1 2 3 4 5 6 7 8 9, out of 9 matches mmeshinda tu game tatu.
But tumeokota point.
Madraw, mmepiga hat-trick ya draw.
So but hatuchapiki,
Alafu like I don't I and you guys lack a striker.
hatupigiki.
For the last, skia, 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 for the last 3 matches mmefunga bao moja na mmedraw Ovela.
Oh, mtu alinirogea striker Ovela, but eish, mnajichocha na nani?
Hadi wewe saizi umekumbuka, like njoo ujue au like hamna quality mpaka saizi ndio unakumbuka Roy.
Na Austin. Wacha wewe unaongea mbaya.
Unakumbuka saizi ndio unakumbuka Ovela. Bro.
Ovela ni kijana matata.
Ah, sijakata Ovela ni mdeadly, but saizi ndio unamkumbuka.
Si saa hii, si nilikuwa nataka umalize kelele.
Austin ako kwa kichwa kila mtu. Hadi ukumbuke Kelly, hadi nimalize nini kelele.
Sio umepanga kikosi yako.
Wewe hata hujui kikosi yako, hadi umeamini watu wenyewe wamerogwa.
Wewe umepanga kikosi, sio umepanga kikosi yako.
Sasa na huku kwa post, na huku kwa post sasa kutafanyika nini?
Striker wetu. Opio ako sawa.
Yeah, for the last four matches unajua kama kwa kufanya ile kitu.
Opio ila ai, wapi? Ndio amefungwa lakini timu iko sawa bana.
Team ni jaga.
Timu nejega kabisa. Kwalola.
So for the last, let me wacha nipatiane stats the head to head the last five matches. On the last game Gor Mahia alishinda 1-0 yenye tulikuwa 10 man down, and 2023 7th of October FC walipigwa 2-0 2-0, and on the 14th 5th 2023 FC walishinda 2-1.
Nyayo. 2-1.
That is the only match wameshinda for the last, ntasema how many years, 1 2 3 4 5 6, for the last 6 years wameshinda game moja.
I don't know. Forever.
And on 29th of January 2023 game ikaisha draw 0-0. And on the 8th of nini, 8th of April Gor Mahia pick a draw against FC Leopard 1-1. Gor Mahia alikuwa home.
But draw to draw, draw, draw Maya.
FC Leopards on 20th October 2021 FC Leopards wakapigwa na Gor A painful 1-0 match.
Kuna time tumeikula 4.
Yeah. So on ni kama hii game imekuwa ikisha draw. Gor Mahia on 7th of February 2021, Gor Mahia wakapika draw against AFC Leopards. Gor Mahia at home. On that 1st of 7 2021, game ni kama ilikansoliwa, mafans mlianza nini?
Ni derby.
Ikansoliwa. Ehe. So
Hiyo yenye Msonye hataki.
on 8th of March, AFC Leopards lost against Gor Mahia at home. And on the 10th of November 2019, Gor Mahia, they smashed, they thrashed the noisy neighbors 4-1.
2019. 4-1.
You know?
For one reason.
Hapo hadi wewe unajua tu hapo una chance.
For one reason niko na chance.
Uko na chance.
Hiyo kikosi yote ya Gor yenye unataka kuniletea nayo kelele, it has nothing on me.
Does nothing.
It has nothing on me.
But then there's a possibility tutakuwa na game kama hivi tatu hii mwaka.
By the way, kuna
Mashemeji. Ile ya nne ilikataa, mlimes.
ile ana ilikataa.
Lakini hata mkuna malikuwa mfike. Anyway,
Sasa hata Maran kuna mali wanaenda, hata wanaweza pigwa na Compel.
haina shida. Si bora like hakuna kitu mnatoka na hii mwaka.
Hizo ni nyinyi mlikaza tu.
Bado alikaza hizo you're indiscipline, indiscipline.
Kwanza wewe ulikuwa umekasirika, ulikuwa umebonda.
Bro, trust me, unaona hata mimi mafans wa Gor wakianza ujinga game ya nini? They should be punished.
Msee, punishment yenye itatokea mambo ikichemka huko ni mbaya, tutabaniwa kucheza nini?
Yeah, if you don't believe, if you don't behave, guys, go there.
We will behave.
Yeah, behave.
Musonye, Musonye, we will behave.
Msenye kwanza ni guy. Na hey, mkiguza hiyo kitu, wacha vile mliingia game ya Harambee kwa grao.
Musonye, we shall behave.
Hii mkijaribu kuharibu viti. Ama kwanza alisema mpaka chupa zikitupwa.
Any mawe.
Mkitupa ni chupa. Hey, anyway.
Musonye bana. Be lenient.
So, your final prediction, Gor versus FC?
2-1.
2-1-4.
Win to AFC Leopards where Ovela atapiga kitu moja matata, apige zile mambo zake. Alafu huyu mwingine mwenye atafunga it ranges between Kelly Madada, Sydney Lokale ama KC Odhiambo.
Zile za Abu.
But mtu kama nani, huyu nani Miheso anaweza sumbua, experience iko hapo kwa in Miheso.
Nani hiyo?
It's a good experience, atasumbua. Tuko na player kama Maiga huko nyuma, Masaba. Msea mtuwezi. Na tuko na ngoja, kuna huyu man ananitoka.
Sisi jana wenyewe unakumbuka wachezaji wenu.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Pole. Anacheza forward, nimemsahau. But pia ni msumbufu. Hao ndio watu mnafaa kukaza.
Anaitwaje? Na Kelly umemsahau.
Madada ndiye anafunga bao ya kwanza, wewe unasema nini?
Oh, umetaja Kelly.
Anaitwa nani huyu boys?
Anacheza team, anacheza position gani?
Anacheza forward. Pole bana, kijana nimemsahau. Anaitwa nani? Ako kwa poster.
Ah, mimi usiangalie nini za.
Ako kwa hizi ni mavitu za Gor.
Hizi za Gor. So, mimi nasema game nashinda 3-1.
Nani anashinda? Oh, asanti.
Gor.
Tunashinda 3-1, asanti.
Gor tunashinda 3-1 sisi, sorry.
Asanti.
Gor anashinda 3-1.
Asanti, tunashinda 3-1, ushasema.
One goal from Austin and Chris atafunga moja.
Nothing.
Na unajua nani mwingine? Na unajua nani mwingine?
Sijui.
Unajua nani mwingine?
Sijui.
Bedeka.
Sijui.
Yeah. So like tutashinda 3-1. Hiyo bao yenye mtafunga ile itakuwa pena ile like yenye anaitwa juu referee mwenye anakuanga amesoma agriculture. This referee.
Shida yake.
Huyo atawapatia tu kale kapena kakuwa lambisha tu.
Kapena kanini?
Atawapatia pena.
Mtajua timu iko sawa.
Anyway, so like mimi nimesema 3-1 my prediction, nimesema 2-1.
2-1.
Sawa. So
Ngoja before, okay, acha tu. But so what hizo results zita make what difference kwa table?
kwa table, so let me jump into the table because
Kuna probability tukichapa Gor tunawafikia ama?
Gor Mahia team nejega.
Oh, tutapita huyu wako mbele yetu anaitwa nani?
Team nejega. Nani anaitwaje?
Shabana.
Shabana wako nyuma, wako na 36 kama sijakosea.
Shabana hata wako chini.
Mtakuwa mmepita anaitwaje? Ni Tusker. I think so.
We, na nini ilifanyikia Tusker?
Tusker si Ogama yuko on form. Ogama ako still mental.
Ogama ako mahali Algeria.
Na bado alikuwa ameitwa mara ya pili. Manze, what's happening with that boy with that?
Shida ni Ogama ama shida ni Tusker?
Okay, what is so like you guys are number 5 with that 6 points. Gor Mahia are number 3 with 42 points.
So tukishinda tutafikia KCB.
Mtapita KCB because they have that 9. Oh, KCB it will, yeah, mtawapita because like yeah.
Tutashikania cha goals.
Mko na 9 goals, they have 8 goals, goal difference.
Asante, tutakuwa number 4.
Yeah.
Bora. Asante, tumemaliza hiyo story.
Also one thing about Gor Mahia, they have one match in hand. Mwenye ako
Si ndio? Si one match in hand ni hii Mashemeji Derby.
sasa ndio hii, si hadi nyinyi mko na hii, hadi nyinyi na hii tukishinda tunaruka, turuke hadi namba 2 because tuko na 42, Tusker wako na 44. Yep. So table inasimama. Okay, before nisome table, sote basi tupige kwanza fixture vile iko kwanza yote, si ndio?
Fixture hii ingine. Apart from Mashemeji Derby kutakuwa na matches zinaanzia Friday.
Friday and
Friday where Mara Sugar will be traveling.
Mara Sugar will be traveling to Nairobi to face Mathare.
Dandora. Mathare.
Na bedhe Dandora kutakuwa na two game two, yeah, two matches on that day.
Mathare siku zote. Two matches on that day.
Double inaitwa, wanasemanga double? Wanasema kitu double, yeah. So kutakuwa na game mbili nini on Friday.
Yeah.
FC Talanta versus Sofapaka, early kickoff 1 p.m. Dandora.
Sofapaka.
Live on Azam. Mathare.
Zote mbili zitakuwa live.
Yeah, Mathare versus Mara live on Azam 4 p.m.
Aki Mathare nipigeni hiyo Mara.
And on Saturday, Bandari will be welcoming Ulinzi at Mbaraki.
Macha.
Yeah.
Mbaraki, ya Mbaraki.
And Nairobi City Stars will be welcoming Kariobangi Sharks. Kagigigigi.
Hiyo ni kali.
Hapa mimi naona kuna mtu mwenye atalia. Na mtu mwenye tena nyumba.
Na ni City Stars.
Bidco United will be welcoming Tusker. Tusker amkeni na watu. Ai.
Bidco ipigwe vibaya.
Yeah. Mimi nataka kuwa na competition.
Watu wa Ahulia.
Yeah, so the other and on Sunday Posta Rangers will be welcoming Kenya Police.
Ahulia.
Nani anaitwaje? Pamza amesema kuna tactics vile ataweza Bajaber na hiyo Tusker na hiyo Kenya Police.
Draw.
Unaona hapo draw. And Kakamega Homeboyz versus KCB. Unaonaje?
Kakamega Homeboyz KCB.
Okay, hii game ya Posta Rangers kidogo, hii game ya Posta Rangers versus Kenya Police itachezwa Kenyatta Stadium at 3 p.m.
Another draw. Draw. Draw.
Yeah, na Kakamega Homeboyz versus KCB.
Draw.
Ndio ni draw. Mbona mimi naona hapa nani atashinda?
Nani? Kakamega Homeboyz.
At Mumias.
Kakamega Homeboyz haitaweza kufunga.
Anyways. Nini? Shuma. Shuma hata angepiga zile vichwa zenye nilikuwa na miss huko Harambee. So Shabana versus Murang'a Seal. Hiyo bedhi that was an tuseme SportPesa derby. Shabana versus Murang'a Seal.
Yeah. Acha nikuonyeshe kitu, acha nikuonyeshe kitu before tuendelee.
Yeah.
On that Shabana versus Murang'a Seals. I have something. I have something. Where are you?
So ati
Waru FC.
Waru FC hapana jaribu Shabana.
Shabana. Karibu Gusii Stadium.
This guy alikuwa wapi?
Huku ni huko
Huko si ni SportPesa Arena.
Sebastian ama ni?
Yeah.
Yeah.
So hiyo umesemaje? Lakini hiyo Shabana watashinda tu. Gusii kugumu.
Huko ni Den.
And the final match, the biggest match, FC Leopards will be welcoming Gor Mahia at Nyayo Stadium 4 p.m.
FC Leopards kichwa.
FC Leopards kichwa. Tusker nini inaitwaje? Turudi hapa juu kwa Friday matches. FC Talanta will be welcoming Sofapaka at Dandora Stadium. Your thoughts on that prediction?
Ati who will be playing who?
Talanta Super Meow.
Sopamia.
Super Meow. And
Napenda, of course you know, natakia coach wangu mazuri.
Mathare siku zote.
Umemaliza.
Nimemaliza?
Umemaliza.
Sawa basi. Bandari versus Wanajeshi.
Wanajeshi hawawezi shinda.
Hawezi piga.
Hiyo
Wako Mbaraki, Mbaraki.
Wako zile ball za supermarket bado ziko?
Hey, supermarket ya kina Shabana walikuwa wanaleta.
Ni Bandari.
Sawa basi. Nairobi City Stars versus Kariobangi Sharks.
I hate to say it.
Sema kama timu iko in form, iko in form hiki. Anyway, tunaumia sisi sote.
Aya, acha K-Sharks ifanye kitu.
Ehe, and nimeona bedhi, nimeona Aroko amerudi.
K-Sharks na alifunga bao moja safi.
Bana, safi.
Hey.
Yeah, so Bidco versus Tusker.
At Kenyatta Stadium.
Tusker mingi, Tusker mingi baridi.
Baridi.
Tusker mingi baridi. In fact, hata Ryan anaweza jiredeem hapo.
Yeah. Anyway.
Huyo ni mtu anaweza pitwa na yeye vibaya sana.
Yeah. So turuke into NSL.
NSL.
NSL, the National Super League.
NSL kwanza,
But this sijui kama umegundua NSL, it is the hardest nini league in FK.
of course, the most competitive league.
Yeah, and you know like hii ligi may believe hapa ndio wanatumianga pesa mingi kushinda ligi ya like the top tier league, FKF Premier League.
Kwa nini?
Like calculate this. Ni timu ngapi zinachezea around the metropolitan of Nairobi?
Si mob.
In FKF Premier League?
FKF ni mob. FKF ni mob.
Ndio hiyo sasa, that's one thing.
KCB.
Either sikia, unachezea uko Dandora, Kenyatta, Nyayo, Ulinzi, Kenya Police nini?
Hata ni rahisi Kenyatta, Nyayo, Ulinzi, Sako.
Ehe. And calculating that ziko 18 teams. Ukienda mbali sana utaenda Mbaraki, utaenda Gusii na Murang'a kidogo.
By the way, na Murang'a hapa.
Murang'a hata ni hapa tu. Napi mbali tena FK nini?
Ni Gusii tu na ile na kwenye Mara wanachezanga.
Ni Gusii na Mbaraki na Awendo.
Awendo.
Yeah, those are the far, hizo tu tatu.
Tatu tu.
Hizo NSL.
NSL. We Lions Den.
NSL uende Lions Den, uende Muhoroni, uende IAA, ni Bomet, uende Serani, uende wapi pengine another Mofa wanachezanga Raila Odinga,
Momboha. Mombasa. Vepa. Wende IFF Bomet huko. Mombasa. Raila Odinga Siaya.
utoke 3K Embu,
Wende Embu man.
nani mwingine? Mwingine ni Mombasa United.
Four.
But ujue hapo kuna Mombasa mbili, kuna timu tatu ya Mombasa, Mombasa United, Mombasa Stars na SSAD.
Tatu SS Assad. SS Assad.
Ukakile timu za Western kuna Mofa, kuna Vihiga, kuna Luanda, kuna nani mwingine na kuna Migori.
Mumboha. Kuna Luanda.
Migori kwa serikali
Migori iko na huko Migori tu.
huko. Sasa unaona like those are, unaona vile wana travel, calculating that these are 20 teams.
Watu wana travel 20 teams, so ni 10 matches a week.
Yeah.
Alafu unakuta Nairobi. By the way, kuna time Nairobi hakuna game.
Nairobi guy, mimi nashinda nitaenda naongojea Kibra Jamhuri hakuna, niongojee Marist hakuna, niongojee Vepa hakuna.
Eish.
You know, hata hey bro, me I'm telling you, like NSL is one of the expensive league and the hardest match and the hardest league.
Hey man, ku make it ni NSL wewe umeomoka.
Yeah, like yeah. You know? So the matches zenye zinachezwa NSL this match week on Sunday the 29th of March, Naivas will be welcoming SSAD at Kenyatta Stadium.
Sasa watakuja kweli.
Najua SSAD last time walipata walkover na Nzoia did not turn up.
Walipewa walkover na nijua walikuwa home.
Yeah. Nzoia kuturn up, walikuwa mashikishike hapo wana ma players na nini.
Hawana do.
Yeah. Ma players walisema hey, hatulipwi nini nini hapo na hivyo ikaenda hivyo. So the match will be played at 12 noon at Kenyatta Stadium.
Mimi sioni SS Assad wakikuja, watakuanga wanaokota 2 points kwao.
Mombasa Stars will be welcoming Mofa at Serani Sports Complex. Mi naona hapo Mofa watashinda. Mombasa Stars have been struggling.
Mofa wamejikaza, hata wamesign sign.
Yeah. Yeah, so Muhoroni Youth will be welcoming Vihiga at Muhoroni Stadium at 15.
Hiyo game shida yao.
I feel like hapa inaenda draw ama Vihiga washinde. Yeah. So Darajani Gogo versus Kibra Black Stars. That's like number 1, number 3 versus number 5.
Hiyo ni kwanza namba 8 derby.
Yeah, number 9 derby.
Itachezwa Karen, Marist.
Marist. So daribu ni watari.
I wish ningefika, ningepata time ya kufika huko.
Watari. Asi. Yeah, so me I feel like hii game inawezesha draw ama Kibera washinde. Gogo been struggling. Gogo kwanza walifinywa finywa na Nairobi United bro.
Bao mingi.
Yeah, for one.
For one.
And on the last match will be Luanda Villa versus 3K at Mumboa.
3K inatoka Meru.
Yeah, inaenda
Ipite Nairobi hivi.
bro. Alafu niambie kitu sio expensive.
What? Hiyo ni tiring kwa sababu we kutoka Meru hadi Nairobi ni how many hours?
Yeah. Yeah.
6 hours. Kutoka Nairobi hadi Mumboha 8 hours. A total of 14 hours drive.
Hey, bro.
Na hiyo ni ukiwa consistent ile na au una au kuji na lazima wapumzike juu wasifike huko fatigue waue.
Uja, yeah. Eish, manze. Manze, yeah.
So automatically I'll give it to,
Luanda because of the fatigue.
unless 3K they have a plan ya kutravel maybe weno wafike
Wamesha travel, oh, sio unaweza pata wamesha travel manze, yeah.
Thursday, wapumzike Sato kama game ni lini?
Wa train huko. Yeah. Yeah. Iko Saturday.
Wapumzike Friday, Alafu wacheze Sato. Lakini kama watatoka Thursday, what they will spend
Yeah, so hawezi toka like I know like saizi every team iko na experience. Ukitoka late utaenda kuumiza wachezaji. So like better utoke kama hapa Wednesday ufike kwa Thursday ama utravel usiku.
sometimes unajua pia the reason as to which SS Asad hata walipewa walkover ni juu hata achana walkover, kuna timu ilishindwa kutravel.
Ndio hiyo.
Nzoia ilishindwa ile tu honestly.
Yeah. And that's why unaona like I'm happy kuona like team kama the nini APS wameshapata sponsors.
So hata na ni performance ndio itawasaidia team ziperform zipate.
Yeah.
Hata Nairobi United zimeperform poa, Sakaja Foundation ikawachukua.
Yeah, so Kisumu All Stars on Sunday the 30th, Kisumu All Stars will be welcoming Migori Youth.
Hiyo ni derby.
Yeah, so at Moi Stadium at Kisumu.
Mambo leo.
Yeah, Kisumu, Moi Stadium, Kisumu.
Oh, hiyo ni nyingine ni Kenyatta.
Yeah. So Nzoia Sugar will be welcoming Nairobi United at Sudi. Sasa sikia unatoka Nairobi unaenda Sudi Bungoma.
Sudi. We
Yeah, mimi naona hiyo United watashinda.
Nairobi United imejipanga.
Hii game ya Kisumu no, yeah, hii game ya Kisumu naona ikisha draw because imekuwa ikisha draw for the last four matches, five matches.
Duncan Omala.
Game tano, four matches zimeisha draw. Na unajua ni draw ngapi ngapi? Goalless draw.
Manil nil.
Yeah, manini.
They don't have they want they sharpen their skills ndio wapate better result.
Yeah, so APS Bomet will be welcoming Fortune. Remember this team
Pia Fortune inatoka Embu.
walitoka nini inaitwaje? Walitoka Div 1 wakapanda pamoja.
Div 1 wote.
That's the beauty of it at IAAF Bomet Stadium.
Abo huko kwanza najua sahi pesa iko, players wanaambiwa kwanza.
Huko alafu huko saizi wazitoa point. So Samwest will be welcome. Unajua saizi ni Nairobi Bomet, like Bomet akishinda Nairobi wanashinda. Nairobi akishinda Bomet wanashinda. So like kuna competition. Ukiangalia distance ya number 1 na number 1 na number 2.
Ni 1.11.
Number 1 na number 2 ni 1. Lakini ni kutoka number 3. Number 3 ni inaitwaje? Naivas. Imagine Naivas pale alikuwa.
Naivas inataka tu kuenda kusumbuana na ma playoffs hapo, icheze na Nairobi City Stars.
Guy, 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 guy. Anyway, so APS na Fortune, mimi naona hapo APS watashinda comfortably.
Naivas by the way inaweza penya na hiyo ni.
No, not comfortable. Watashinda but watastruggle.
Ai, after players pesa imeingia wameambia cheki 10K bao bonus.
Fortune, you never know. You never know. Kwani ni watu wangapi tunaonanga na inachomeka? Anyway, so Samuels versus Mombasa United, Vapor.
Utakuwa huko? Hauwezi. Utakuwa mashemeji.
Bro.
By the way, next week achana hii, ile wiki ingine ni tarehe ngapi?
Si iko huko
Kuna game itakuwa vipi nitakuja.
hakutakuwa na game Vapor hiyo wiki. Hakutakuwa na game Vapor hiyo wiki.
Sasa nitaenda game ya Waves basi.
Sasa nini si Samuels ndio ana nani?
Waves watakuwa home. Waves.
Oh.
Kuja by the way, hii nitakwambia off camera.
Okay, sawa basi.
Na kuhitaji kwa uwanja Waves.
Sawa basi, lazima nikuje. So standings za NSL zinakaa hivi. Number 1, Nairobi United with 51 points. Number 2, APS Bomet with 50 points. Ah, unasikia? Sasa sikia hapa.
Ati?
50 points, 51 50.
Wow.
That's the difference. Sasa kutoka number 3 Kibera Black Stars, they have 42 points. 50 42.
Hey.
Sasa sijui nini ilifanyika hapo. Naivas, they've taken the advantage. They are number 4. Naivas nakumbuka wakichezea huko number 14, number 15. However, with the experience, hizi wako number 4 with 38 points. Darajani Gogo wamekuwa kilala hii second leg. After 23 matches, they have that 7 points. However, they have one match in hand.
Wamecheza poa.
Mofa, after 24 matches, they are number 6 with that 5 points.
Mofa ndo ilileta hii hasara ya Kibera Black Stars.
Yeah. Perform if yeah, so Kisumu All Stars are number 8.
Inawasumbuanga Kibera Black Stars sana.
Ah, nani? Fortune are number 7 with 30, 34 points. Hapa ni 34, 35, 37, 38, 42. So Kisumu nini Fortune are number 7 with 35 points.
Alafu 3K.
Kisumu All Stars are number 8 with 32 points. Nikikuja huku chini Dimba number last.
Hao wanaenda.
Ah, ameshaenda 12, yeah.
Hata si walishatolewa na koti.
Yeah, so they have to organize, to reorganize wa register mavitu huko kwa FKF, FKF wafanye fanye mavitu wa register, alafu waanze kucheza sasa second leg.
So Mwatate si imebaki sasa second leg sitarelegatiwa tu.
So watacheza watachukua hizi points za hata I don't know the way they're gonna, wako na points 12.
Point ngapi?
It's sad. It's sad. It's sad are number 19 with 16 points.
Pia hiyo inaenda. Walilipa coach.
It's sad. It's sad wako na coach mwingine.
Yeah. Okay, cards zilirudi.
Huwa alitoka. Wako na mwingine anaitwa Mohamed.
Na kadi.
So Sad are number 16.
Akimwatate. Timu za Coast zinaona kivumbi.
Nyamaza, nyamaza. And Moroni are number 18 with Moroni Youth are number 18 with 20 points. Mombasa Stars, kwani.
Unijui, kama unijui jina wachana ball.